Wakili OKIYA OMTATAH sasa hivi azua ghasia baada ya kuapa kutengeneza faili ili Ruto akaweze kutimuliwa ofisini baada ya uongozi wake kuwa badhilifu. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Saa chache baada ya mahakama ya rufaa kuweka breki katika ukusanyaji wa ushuru tata wa nyumba, seneta wa kaunti ya Busia Bwana OKIYA OMTATAH ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuwasilisha ombi la kupinga ushuru huo katika mwaka uliokamilika wa 2023, sasa hivi alijibu kesi hiyo akishukuru mahakama kwa kukimbilia kuwaokoa Wakenya wasio na hatia. Kulingana na maelezo yake, alidokeza kwamba uamuzi uliotolewa na benchi ya majaji watatu ikiwa ni pamoja na Jaji Lydia Ochode, John Mativo na Mwaniki Gachoka kwamba ushuru wa nyumba ni kinyume na katiba unapaswa kusherehekewa, mtazamaji wetu, kwa sababu upendeleo wote ulielekezwa kwa maslahi ya umma ambao ni wengi. Kwa sababu hiyo, mtazamaji wetu aliapa kuwa mstari wa mbele kufuatilia hatua ya Ruto kuangalia ikiwa ataenda kinyume na agizo la mahakama. Kando na hayo, Omtatah alibainisha kuwa mzozo wa Ruto katika idara ya mahakama na mashambulizi yake tata dhidi ya maafisa wa mahakama ambayo yalitawala na kukita kwenye vyombo vya habari wiki moja iliyopita bado hayajaweza kukamilika. Ndizo taarifa za sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.